Baadhi ya wanafunzi, Kristo mwenyewe akiwa mwalimu kiongozi, mwana wa Mungu, katika movement yake kuna watu walirudi wapi?
Nyuma.
Wengine watarudi nyuma kwa kukosa nini?
Hekima.
Hekima. Wengine wanarudi nyuma kwa
Manunguniko.
Nasema kama si makawa na ubiri, mimi sikuji kwa hiyo nini?
Kwa hiyo mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajua niliamini niliposikia Dacha na ubiri Bwana Yesu asifiwe.
anahubiri. Amina.
Mimi huwa naambia watu hivi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe vile umekaa hapo, jua nini kimekuweka hapo. Usikae hapo kwa sababu ya mimi. Usikae hapo kwa sababu ya Frank ama kwa sababu ya Jairus. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulisikia vile wanaongea na Waislamu. Hawa watu hizo zinaitwa emotions. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Elewa imani yako mahali umekaa kwa kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesemaje?
Elewa imani.
Elewa nini?
Imani.
Maana hiyo itakusaidia ku move forward. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na utarudi nini?
Hautarudi nyuma.
Anza kusoma vitabu za Roho Nabii ziko wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna watu hapa mpaka leo hawajanunua vitabu na makambi inaisha. Na vitabu ziko hapa. Hao ndio wataanza kutusumbua kesho. Kuna kitu najua sijaelewa. Na vitabu ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.
Bwana Yesu asifiwe. Happy Sabbath. Happy day. Sisikii sauti ya watu. Bado mko kwa kitanda ama vipi? Ama baridi ndio mingi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Happy Sabbath.
Happy day.
Haya, tutafanya hivi. Tunakuja hapa alafu hapa alafu tumalizie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaanzia wapi? Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Haya, tunakuja hii roho ya katikati. Happy Sabbath. Happy day. Ya mwisho. Happy Sabbath.
Happy day.
Happy day.
Happy Sabbath.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Angalia jirani yako kama ako soba. Najua usingizi huku kuna baridi. Ako sawa? Bwana Yesu asifiwe. Nachukua nafasi hii kwa ajili ya kuwa na mambo machache tu ya kuweza kutuhimiza ili tuweze kuwa tayari kumlaki Bwana wetu Yesu hewani. Ningependa tuzungumzie jambo ambalo ni la muhimu sana katika group ama e-movement, maana tumetoka mbali na kuna mahali ambapo tunaelekea, lakini tunahitajika kuchukua tahadhari na tunahitajika kuwa makini sana. Ndio maana kichwa cha somo langu leo nikalipatia No Turning Back. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio title ya leo, No Turning. Ambia jirani yako no turning. Bwana Yesu asifiwe. Katika safari ya imani, kulingana na maandiko matakatifu, Mungu alikuwa na kusudi na alikuwa na nia nzuri ya kuweza kuhakikisha ya kwamba watu wanasonga mbele katika kuelewa kweli zake ili waendelee kusimama daima mbeleni pake wakimpendeza Mungu. Lakini pia katika historia hiyo tunaambiwa kuna wale ambao walirudi nyuma. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wake ni wa 9. Kuna wale ambao walirudi nyuma, na waliporudi nyuma Mungu hakupendezwa nao. Leo asubuhi ya leo na kuhimiza na kuambia kwamba tusiwe kama hao, maana maandiko yanatuonya na yanasema hivi. Soma msomaji.
Inasema hivi, wala tusimjaribu Bwana.
Kitu ya kwanza Mungu anasema wala tusimjaribu Bwana.
Kama wengine wao walivyomjaribu.
Kuna wengine walivyomjaribu Wakaharibiwa na nani?
wakaharibiwa na nyoka. Na nyoka.
Walimjaribu wapi? Wakaharibiwa na nyoka Jangwani.
Jangwani.
Bwana Yesu asifiwe. Wakaharibiwa na nani?
Na nyoka.
Na nyoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya. Kipindi cha mwisho ukisoma Ufunuo 13. Nani anapatia Mnyama kiti?
Marekani.
Eh?
Joka Marekani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nani anapatia mnyama kiti?
Joka Marekani.
Usome Ufunuo 13 mstari wake ni wa pili.
Inasema hivi 13 wa pili nasema,
Soma. Wale walimjaribu wakaharibiwa na nini?
Na nyoka.
Na nyoka. Haya, soma hiyo.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba.
Na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, Teremka. Hey, ati nani?
Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi.
Yule joka Nani amepeana nguvu hapo?
Joka.
Amepea kiti nani?
Mnyama.
Mnyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa joka ikimpatia mamlaka na nguvu, mtaendelea kukaa na starehe duniani?
Hakuna. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale walijaribiwa wakauawa na nini?
Na nyoka.
Na nyoka. Na sisi pia kuna joka ambalo limejiandaa kwa ajili ya kupigana na watu wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa hivyo lazima tusimame imara, hakuna kurudi nyuma.
Nyuma.
Haya, malizia ile andiko la Wakorintho mahali tulikuwa. Tusijaribu kuwaza, wapenzi wasikilizaji, tusijaribu kuwaza kurudi nyuma ama kuwaza kusema wacha ningoje ngoje kwanza niwapimie pimie. Hakuna mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie mbele, tufocus mbele kama wanajeshi waaminifu. Soma hiyo.
Inasema hivi, Inasema hivi, wala msinungunike,
Hey. Naam. Tena wala msifanye nini?
Msinungunike.
Bwana Yesu asifiwe. Mkitaka hii movement iishe, watu waanze manunguniko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajua mtumishi fulani sijui ako hivi, huyu ako hivi. Manunguniko haifai katika congregation ama katika movement ya Mungu. Tusinungunike kwa watumishi ama kwa wenzetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ni kitu ambayo tunafaa kuondoa, na hiyo ni vikwazo ambavyo vitasababisha congregation isiende mbele na Mungu asiambatane na
Nanyi.
Nasi.
Kwani jangwani walipomumunika safari iliisha?
Hai.
Eh?
Iendelee.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walipomumunika jangwani walimpendeza Bwana?
Hakuna.
Inamaanisha manunguniko yanaondoa utukufu wa Mungu.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Soma.
Inasema hivi, wala msinungunike, kama wengine wao walivyonungunika,
Hey. Wala msinungunike kama wengine wao nao walivyonungunika, Wakaharibiwa na nani?
wakaharibiwa na muharabu.
Mwarabu.
Malaika aliyeitwa Mwarabu. Soma.
Inasema hivi, basi mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano,
Ehe. Sasa Mungu anasema mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi Ehe.
ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi, Sisi.
Yanaonya nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Muona hiyo marudio, manunguniko, majaribu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yaliandikwa ili kutuonya, ili kutuonya.
Ili kutuonya sisi, Kutuonya sisi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo wewe ambao umekaa hapa, hakikisha ya kwamba manunguniko yasiwe ndani yako. Hakikisha ya kwamba, Bwana Yesu asifiwe, umesimama imara.
Amina.
Maana makosa ambayo wana wa Israeli walifanya kwenye kitabu cha Hesabu 11 mstari wake ni wa 4, baada ya kutoka tu Misri katika nchi ya machafuko, nchi ambayo haikumjua Mungu, nchi ambayo haikuwa na ibada sahihi, walipoendelea na safari yao kuna kitu walifanya. Soma hiyo 11 mstari wake wa 4.
Inasema hivi, Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao,
Soma. Si tayari walikuwa wameshatoka huko, si ndio?
Naam.
Kwa hivyo ikawa movement, mkutano wa watu wote.
Wakashikwa na tamaa, Na tamaa, Na tamaa.
Walishikwa na nini? Walishikwa na nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walishikwa na tamaa, tamaa. Alafu wakafanya nini baada ya kushikwa na tamaa? Na ilikuwa ni tamaa ya nini? Msomaji, endelea.
Inasema hivi, wakashikwa na tamaa, Wana wa Israeli nao wakalia tena,
Ehe. Wakashikwa na tamaa. Wana wa Israeli wakaanza kulia tena, wakasema nini?
wakasema, ni nani atakayetupa nyama tule?
Oh, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni nani atakayetupa nyama Wakaanza kusema, ni nani atakayetupa nyama?
tule? Nyama tule.
Kwani walikuwa wanakula nyama wakiwa wapi?
Misri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na unaona hiyo movement iko connected na yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wale ambao wametoka Misri, sahau nyama. Bwana Yesu asifiwe. Unasahau nini? Mungu aliwapatia chakula gani? Yeah?
Mana.
Aliwapatia nini?
Nao wanaitisha nini? Inamaanisha katika hii movement, wakati tunaenda mbele, hakuna kurudi nyuma. Tusahau nini? Tukule mana, nafaka. Bwana Yesu asifiwe. Tukitaka kufaulu, no turning, no turning. Bwana Yesu asifiwe. Sasa makosa ambayo walifanya, Daudi anasema hivi, alafu tutoke hapo kwenye kitabu cha Zaburi 78 78 56 ndio nataka Zaburi.
56 inasema hivi: lakini walimjaribu Mungu aliye juu juu,
Twende. Walimjaribu Mungu aliye juu, walifanya nini?
wakamuasi, wakamuasi, wala hawakushika shuhuda zake, shuhuda zake.
Wakamuasi. Wala hawakushika nini? Na sisi tuko na ushuhuda. Yeah? Shuhuda zetu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tunaona katika hii safari lazima kuwe na shuhuda, si ndio? Na kusiwe na manunguniko na majaribu. Na majaribu. Wale walipoanza kunungunika na majaribu wakasahau shuhuda zake. Kama kwenye kizazi chetu watu wamekataa leo kuongozwa na roho ya unabii na ni Waadventista. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Safari inaendelea kuwalemea, kuwalemea, lakini wale ambao wanafaa wahakikishe ya kwamba safari yao inakuwa nzuri na wanasimamia misingi ya imani pasipo kurudi nyuma, hao hawamunguniki, hawamjaribu Bwana, wana focus mbele. Bwana Yesu asifiwe.
amina.
Ndio naona tulipokuwa na somo la asubuhi tuliona ya kwamba mwangaza ilisuka ama iliongoza kutoka nyuma ikimulika miguu ya
Yao.
Miguu yao
hiyo. Mwangaza ilikuwa ni nini? Mwangaza ya kawaida eh?
Hakuna
Neno. Bwana Yesu asifiwe. Iliwaongoza kutoka nyuma. Inamaanisha ya kwamba mwangaza ikitoka nyuma inakuonyesha nini?
njia.
Mbele, mnasonga mbele vizuri. Lakini baadaye wengine walianza kuchoka, wengine wakaanza kusema Bwana amekawia. Baadaye akaonyeshwa kikundi kidogo ambacho kilikuwa imara, kikundi ambacho kilikuwa katika narrow path, au walikuwa imara na hawakuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuangalia nini? Nyuma. Wengine walisema tumechoka.
tumechoka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Endelea na hiyo andiko.
Wala inasema hivi, bali walirudi nyuma wakahaini kama baba zao.
Ati walifanya nini?
Walirudi nyuma
Walirudi nyuma wakaaini kama
baba zao, wakaepea kama upinde usiofaa, wakamkasirisha kwa mahali pao pa juu
Soma. Wakamkasirisha mahali pao.
pa juu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na nasema tena, wote ambao wamepiga hatua ya kutoka Misri, wakaona mwanga, wakaona nuru, wakaona uovu katika movement ambazo walikuwa, wakaona fundisho la Trinity ni baya, wakaona mambo ambayo yalikuwa yakifanyika katika hizo movement yalikuwa ni baya, wakapiga hatua ya kuunganika na remnant kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba misingi inasimama na wao pia wasimame katika hiyo misingi. Hakuna kurudi wapi? Hakuna kurudi wapi? Tunaona Petero baada ya kuingia kwa movement ya Yesu Kristo alikuwa bado ako na mashaka na Kristo, licha ya kuwa walikaa naye kwa muda fulani, akawa jasiri akasema nitakufa nawe. Lakini Yesu alipomwangalia aliona huyu mtu bado. Maana Petero alipokuwa na ujasiri alikuwa na ujasiri wa nje, emotion, lakini hakukuwa na ujasiri wa imani, bali ni ujasiri wa emotion. Maana alitarajia na wanafunzi wote walitarajia kwamba huyu anakuja kutukomboa physical. Ndio unaona wakati mwingine walimuuliza, wewe Yesu, ni wakati gani utakapoturudishia ufalme kama wana wa Israeli? Yesu anawaambia katika Matendo ya Mitume, anawaambia katika Matendo ya Mitume. Kwanza kabla afike huko kwa Matendo ya Mitume, wakati anashikwa Petro anatoka na emotion, mnashika mfalme wa nani? Bwana Yesu asifiwe. Baadhi ya wanafunzi anakata mtu sikio, mwezi mkaua mfalme wetu tukiwa hapa.
Kiu.
Lakini Yesu akasema ufalme wangu si wa dunia.
Siwa.
Bwana Yesu asifiwe. Kama ufalme wangu ungekuwa wa dunia, ama kama ningehitaji majeshi ya kunipigania, baba yangu angefanya nini?
Ingewatuma.
Angenipa. Kwa hivyo licha ya kuwa wanafunzi walipokaa na Yesu kwa muda fulani, Hawakuelewa nia ya imani yao, hawakuelewa Yesu anakusudia wafanye jambo gani, hawakumwelewa Kristo. Lakini katika matukio, events ambazo zilikuwa zikihappen pale, zikifanyika, ilikuwa ni lesson kwao, wajifundishe. Yesu anasema hapana, ufalme wangu si wa dunia hii, si wa dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati mmoja Yesu akazungumza maneno fulani, akawaambia, maneno haya ninayowaambia ni roho. Wengi wakarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri 50 na ngapi? 53.
6 63.
6 50 63 hapo.
Inasema hivi. Tuanzie 61 inasema hivi.
Sikiliza sasa.
Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa,
Yesu akafahamu nafsini mwao ya kuwa,
tuanzie 60 inasema hivi, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema,
Waliposikia wakafanya nini?
Walisema neno hili ni ngumu,
Wakasema nini? Wakasema hii maneno ni ngumu.
Ni ngumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si tumekuwa makambi, si ndio? Kwa wiki mzima kuna bado watu hawajaelewa hii 25:20. Wanasema hii ni ngumu, watachukua time kuelewa.
Kuelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni ngumu, lakini ni vizuri umesikia, naombe Mungu Usiseme ni ngumu, maana ukisema ni ngumu, hiyo ni njia moja ya kurudi wapi?
Ni ngumu, uelewe. Ni ngumu, Rudi nyuma,
Turning back. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo walipokuwa na Kristo, alipoendelea kuwafundisha, alipofikia hatua fulani, anapoendelea kuwafunua macho waelewe kazi ambayo inafaa ifanyike kwa hiyo movement, wengine wakasema maneno haya ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Alafu
ni nani awezaye kulisikia?
Ni nani atakayeweza kusikia?
Na Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa,
Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa
wanafunzi wake wanalilungunikia neno hilo,
wanafunzi wananung'unikia wananung'unikia 25:20.
neno hilo,
Hata kama mtumishi Frank alifundisha hiyo fundisho sioni kama ni la kweli. Wanaanza kufanya nini?
Kunung'unika.
Vile wanaeleza country living. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wanaanza
kunung'unika
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu najaribu kusema. Yesu alisema watoto wa Mungu lazima wawe na hekima kama nini?
Kama nyoka.
Na wawe wapole kama nini?
Njiwa.
Kila kitu ambacho tunafanya, doktrini vile inavyofundishwa, lazima hekima ihusike pale. Nyinyi hamjaona Mjaona mtu leo anatumia andiko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anatumia andiko na andiko linasema tu hivyo hivyo, na anafundisha kitu ambacho sicho. Ama mjaona? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, anasema Paulo anasema kunywa kidogo kwa ajili ya maradhi ya kupata. Kuna watu wanatumia hiyo andiko kunywa pombe. Nini wamekosa hapo? Hekima ya kuelezea hilo andiko.
Andiko.
Kwa hivyo hata kwenye hii movement lazima tuwe watu Tuzingatie hekima ya Mungu.
wenye hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuzingatie hekima ya Mungu kwa kila jambo, vile tutakavyo address country living, vile tutakavyo reveal prophecies ambazo zinatuhusu kipindi cha Tusitembee kama watu wenye hawana hekima.
kwa kila jambo, mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea na andiko.
Akawaambia, je, neno hili linawakwaza?
Yesu akawaambia, Je, jambo hili linawakwaza?
Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu?
Sasa itakuwaje mtakapomuona mwana wa Adamu
akipaa huko alikokuwako kwanza?
Akipaa huko alikokuwako kwanza.
Lakini kuna wengine miongoni mwao wasioamini.
Oh, Bwana Yesu asifiwe. Na ukumbuke hiyo ni movement ya nani? Ya Yesu. Nasema kuna wengine hawatafanya nini? Hawatafanya nini?
Hataamini.
Hawataamini.
Hawataamini. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kwa hii movement kuna watu bado hawafanyi nini?
Hawajaamini.
Hawajaamini. Napimia pimia. Bwana Yesu asifiwe. Anafanya nini?
Anapimia pimia.
Lakini kupimia pimia hiyo ni njia moja ya kurudi wapi?
Nyuma.
No turning.
No turning back.
Pia jirani yako, no turning.
No turning back.
Soma.
Inasema hivi. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini.
Lakini kuna miongoni mwenu wengine
wasioamini.
Hii fundisho limefundishwa lakini mimi halijaingia akilini. Bado wanasema hii Bwana Yesu asifiwe.
hivyo. Amina.
Kuna watu kama hao?
Naam.
Bado wanaweka mikao.
Tuzungumze vizuri. Tujaribu kuchagua. Na wiki mzima imekuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusiwe watu wa aina hiyo. Katika movement ya Yesu watu ambao walikuwa hivyo walirudi nyuma. Alafu
inasema kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo.
Yesu alijua tangu mwanzo ni nani
ni nani wasioamini, wasioamini, na ni nani atakayemsaliti,
na ni nani atakayefanya nini?
Atakayemsaliti.
Soma.
Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia ya kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu.
Teremka.
Kwa ajili ya hayo, wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma wasiandamane naye tena.
kwa ajili ya hayo Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walirejea nyuma.
Iko sawa.
Na ni Kristo mwenyewe alikuwa anahubiri.
Amina.
Sasa sisi kama ni wanadamu wafuasi wake, si wengi watarudi nyuma?
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini isifanyike hivyo kwa movement ya wana matengenezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna kurudi wapi?
Nyuma.
Baadhi ya wanafunzi, Kristo mwenyewe akiwa mwalimu kiongozi, mwana wa Mungu, katika movement yake kuna watu walirudi wapi?
Nyuma.
Na nani alikuwa anawarudisha nyuma?
Kutokuamini kwao.
Yeah?
Kutokuamini kwao.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumeona ni nani alikuwa anawarudisha nyuma? Yeah? Walikuwa wanakosa nini?
Kutokuamini kwao. Imani, hekima.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine watarudi nyuma kwa kukosa nini?
Hekima.
Hekima.
Hekima. Wengine wanarudi nyuma kwa manung'uniko.
Mambo yao.
Manunguniko.
Nasema kama si makawa na ubiri, mimi sikuji kwa hiyo nini?
Wewe mkutano.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunajua niliamini niliposikia Dacha na ubiri.
Anahubiri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi huwa naambia watu hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe vile umekaa hapo, jua nini kimekuweka hapo. Usikae hapo kwa sababu ya mimi. Usikae hapo kwa sababu ya Frank ama kwa sababu ya Jairus. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tulisikia vile wanaongea na Waislamu. Hawa watu hizo zinaitwa emotions. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Elewa imani yako mahali umekaa kwa kiti. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nimesemaje?
Elewa imani.
Elewa nini?
Imani.
Maana hiyo itakusaidia ku move forward. Bwana Yesu asifiwe. Na utarudi nini?
Amina. Hautarudi nyuma.
Anza kusoma vitabu za Roho Nabii ziko wazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unajua kuna watu hapa mpaka leo hawajanunua vitabu na makambi inaisha. Na vitabu ziko hapa. Hao ndio wataanza kutusumbua kesho. Kuna kitu najua sijaelewa. Na vitabu ziko hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo nafikiria hii yenye tunaongea tumetoa wapi? Hii mafundisho imetoka wapi? Si kwa vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe nao nunua vitabu
Ujifundishe.
jifundishe ili usikuwe na manunguniko. Ili usirudi wapi?
Nyuma.
Nyuma. Maana yule mtu ambaye amekuja hapa kwa sababu ya mtu, kwa sababu ameletwa na rafiki, kwa sababu ameletwa na mkewe ama mumewe, wanaona huyo mtu atamaliza safari?
Tarudi nyuma.
Si atarudi nyuma tu hivi karibuni. Bwana Yesu asifiwe. Haya, umeletwa na mzee wako. Ile wakati mzee atarudi nyuma, mke naye anaendelea mbele.
Unarudi.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, ukikuja hapa kwa sababu yangu, ile wakati mimi nitarudi kwa dunia. Lakini sikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si utaanza kusema kama yule mhubiri alirudi nyuma, mimi ni nani? Sasa wacha niende nikule raha duniani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuwe na kitu ambacho kinajenga our faith, doctrine, foundation ambayo haitatikisika.
Itatikisika.
No matter what, hata kama mtumishi fulani atarudi nyuma, nyinyi mnasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona katika ile ambayo tumesoma asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Ellen White anasema nilikuwa kama Caleb kuleta ujumbe unaohusu katika the holy city, lakini wengine walifurahia, si ndio? Yeah? Wengine walifurahia. Si walianza kumkasirikia. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unaharakisha mambo. Wewe hizi vitu zako hatuzielewi. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio hiyo.
Lakini alikuwa na ujumbe mzuri kuhusiana na Holy City. Bwana Yesu asifiwe. Ila andiko lilikuwa limeisha.
Bado inasema hivi, basi Yesu akawaambia wale thenashara,
Endelea. Yesu akageuka akawaambia
wale thenashara,
wale alikuwa anaona wanaweza, wameanza, yani viongozi wale ambao wanasoma soma roho nabii sana.
Viongozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ambao walikuwa na yeye kwa muda fulani, ambao waliona ni wajasiri, wale tanashara.
Wajasiri,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hao tanashara ni wangapi? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Si hao ndio Yesu alichagua? Yeah? Lakini mmoja wao alifanya nini?
Alirudi nyuma.
Alimsaliti. Kwa hao 12 ndio kuna Yuda, na nimeshakwambia. Yeah?
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yuda wakabaki ngapi?
Moja.
11. Katika hao 11, Bwana Yesu asifiwe, walisema hivi. Soma.
Je, nyinyi nanyi mwataka kuondoka?
Je, Yesu anawauliza, mnataka kutoka kwa hii imani?
Basi Simoni Petro akamjibu,
Yesu anauliza, je, nyinyi nanyi mnataka Unajua kuna mtu ako hapa na bado ako na mawazo ya nomino.
kuondoka?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana alikuwa master guide huko, bado kuna vile mawazo yanamvutavuta huko. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu anakuuliza leo, je, utamaliza safari ama unataka kurudi no?
Nomino.
Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mjasikia? Mjasikia watu?
Wako.
Eh? Mmekuwa kuwa na yeye kwa kanisa. Anasema vile watumishi hawakuwa wanakuja kwa hiyo kanisa, nikaona wacha niende nomino. Bwana Yesu asifiwe. Nenda nomino kufanya nini? Narudi Misri, my friend. Narudi Roho Nabii nasema hakuna haja ya kutangamana na watu ambao hawaamini.
Misri. Hawaamini.
Hawaamini. Na mtu wa aina hiyo bado hajaelewa ni nini ameamini. Ukiona ile mtu amerudi nomino. Nomino inafaa twende tuwahubiri, lakini si kwenda kukaa tunawasikiliza, tunajua ni Sabato.
Tuwahubirie.
Nilikuwa mbali nikasema wacha nishiriki hapa. Wewe shiriki kwako na watoto wako, wafundishe imani, misingi ya imani. Siende kule. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na hiyo andiko.
Inasema hivi,
Akawaambia, nyinyi nani mnataka
kuondoka? Basi Simoni Petro akamjibu,
Sikiliza, Simoni Petro akamjibu akasema,
Bwana, twende kwa nani?
Bwana, twende kwa nani?
Wewe unayo maneno ya uzima milele.
Wewe unaye uzima.
Maneno ya uzima milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa hata acha niwaulize swali. Ukiondoka kwa hii movement unaenda wapi? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi kwingine utakimbilia? Kuna watu wametoka Jumapili baada ya kufundishwa Sabato, si ndio? Sasa utarudi uanze kutunza Sabato Jumapili.
Kama ule mtu anakimbia simba anakutana na
Bwana Yesu asifiwe. Utarudi nyuma? Utaenda wapi? Utarudi nomino?
mkono kwa ukuta.
Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo ambalo haliwezekani. Haliwezekani kwa watu ambao wameelewa misingi ya imani. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naona Mwangi hapo. Alikuwa pastor wa Jumapili. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kanisa kubwa,
Kubwa watu 78.
Kasikia mkutano pale, ilikuwa ni roundabout, si ndio?
Kabisa.
Alafu tunasikia kesho. Kesho ati kwa ibada. Shangwe, haleluya, shangwe. Vitu gani hizo? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watu wa focus, najaribu kusema nini?
Focus.
Watu wa focus na safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko karibu kufika
Ukingoni.
wapi? Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio kitu ambacho ningejaribu kusema jioni ya leo. Oh, mko soba? Nilikuwa nataka kuona kama mko macho.
Amina. Tunakusikiza.
Lakini sinakaa jioni. Bwana Yesu asifiwe. Inyewe mnaona ni asubuhi kweli? Asubuhi na hivi. Anyway. Imeisha.
Na inasema hivi, nasi tumesadiki tena tumejua kuwa wewe ndio mtakatifu wa Mungu.
Ehe. Ehe. Lazima tusadiki na kuamini ya kwamba movement hii itamaliza safari. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna ingine. Ama nyinyi mnaona kuna ingine? Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametakasa hii movement. Watumishi wametoka mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ameisafisha. Tumesikiliza Davidian. Tumekaa nao, tukajua hawana ukweli.
Kweli.
Sijui mara NCC. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nafikiri ametoka karibu. Yeah? Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu alikuwa anaandaa.
Kabisa.
Mzee Makao ananielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mnakaa na watu mnafikiria ya kwamba mko pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mzee alikuwa ananiambia siku moja ABCC wakiwa pale kwa mkutano fulani, wakamaliza wakarudi nyumbani kwenda kukula chakula. Kufika kwa meza anaona manyama. Mzee anashangaa, nini tena? Wana ujumbe wa afya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Walidai kutoka Misri, lakini baadaye wakafanya nini?
Wakarudi.
Wakarudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Tusiwe hivyo. Petero wa pili 2 mstari wake ni wa 20.
Petero wa pili 2:20.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hakuna kurudi nyuma. Wakati umesha weka hatua zako kwenye misingi ya kweli, hakuna kufanya nini?
Kurudi nyuma.
No turning back. Hakuna nini?
No turning back.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma.
2:20 Petro wa pili. Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia.
Si tumeshayakimbia.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kila mtu ako na ushuhuda wake hapa vile alikimbia.
Vile alikimbia.
Si ndio?
Naam.
Ama kila mtu ana ushuhuda?
Nao.
Si unao? Bwana Yesu asifiwe. Nilitoka nomino kwa sababu system
Imeasi.
Nilitoka Jumapili kwa sababu sio siku ya ibada.
Sio siku ya ibada.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wameyakimbia machafu
Ya dunia,
imani. Soma.
Kwa kumjua Bwana Mwokozi Yesu Kristo.
Kwa kumjua Bwana
Mwokozi Yesu Kristo.
Simemjua. Ni nani? Ni nani? Nauliza tena. Ni nani?
Ni mwana wa Mungu.
Kwa kumjua. Mlipokuwa huko mlikuwa mnamjua hivyo? Yeah? Mlipokuwa kwa yale machafuko mlikuwa mnamjua?
Walikuwa wanamjua kama Mungu wa pili.
Si ndio? Trinity. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa mkishayakimbia haya machafuko ya imani na kumjua mwana wa Mungu. Soma.
Kama wakinaswa tena na kushindwa.
Ayayayaya. Ati
Kama wakinaswa tena na kushindwa.
kama wakinaswa tena
Na kushindwa.
kumbe wamemjua.
Ndio.
Naam.
Si hao wote wenye hapo wamemjua.
Kabisa.
Sijaribu kunaswa. Kama wakinaswa tena na kushindwa,
Na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Hiyo ndio consequences. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hali inakuwa mbaya kuliko
Ile ya kwanza.
Usifikirie kwamba umekimbia usalama. Umekimbilia usalama. Bwana Yesu asifiwe.
Itakuwa kama Lutu.
Wakati umeamua kuungana na hii movement, Bwana Yesu asifiwe, na kuelewa ukweli wote, wakati unarudi dunia, wewe ndio unapigwa kama mtu mwenye hahurumiwi.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Laana ya Mungu haitakuwa na amani juu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingalilijua njia ya haki.
Ni kweli. Ni vizuri kama ungesikiliza pale mkutano ilipokuwa inafanyika Raunda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hiyo ingekuwa afadhali, ingekuwa ni kesi nyingine. Mungu angekuhurumia. Maana ni kweli, rudia hapo.
Inasema hivi, maana ingekuwa heri kwao kama wasingalijua njia ya haki.
Hey, Maana ni heri kwao wasingelijua njia Ungeingia YouTube uangalie Biblia Nuru ya Dunia.
Njia ya haki.
Ingelikuwa heri. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma.
Kuliko kuijua
Kuliko kuangalia Present Truth
kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
alafu unaacha mafundisho yote ambayo iko hizo presentation. Channel ziko live hapo. Na kuna wengine wanatufuatilia kutoka ng'ambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna wengine walibatizwa kutoka ng'ambo baada ya kuamini.
Kabisa.
Sasa anasema ni bahati, ni vibaya sana wakirudi baada ya kusikiliza.
nyuma
Na hakuna mtu atasikiliza hii ujumbe akae na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ama nyinyi mlikaa na amani?
Hakuna.
Si ni masimu ilikuwa inapigwa. Watumishi tufanye aje? Wenyewe hapa ni kubaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anawaita watu wake. Kwa hivyo tuitikie wito na tusonge mbele, tusiwe na mawazo ya kurudi wapi? Soma.
Lakini imetokea kwao sawasawa na ile mithali ya kweli.
Sasa wale ambao watarudi nyuma, kuna mithali ambayo inatumika pale. Nasemaje?
Umbwa amerudia matapiko yake mwenyewe.
Umbwa amerudia nini?
Matapiko yake mwenyewe.
Si walikuwa wamekimbia machafu?
Naam.
Alafu baadaye wamerudia nini?
Matapiko yao.
Watakuwa na afya.
Yeah? Watakuwa na afya?
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watakuwa na afya?
Hapana.
Si wameyakimbia mafundisho ya afya, wakarudi kule mahali walikuwa wanakula nyama Misri, walirudi Misri.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Soma.
Na nguruwe
Ati
aliyeoshwa amerudi kugagama matopeni.
Tena wanafananishwa na nguruwe aliyeoshwa, alafu anarudi wapi? Muona watu wenye wanarudi nyuma.
Hiyo ndio Biblia.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kama ulikuwa na hiyo mawazo, anza kujipanga mapema. Bwana Yesu asifiwe. Najua kuna wengine walikuwa wanakuja kwa hii makambi wakisema wakiwa na hii fundisho mimi siendelee nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hao walikuwa wanafikiria hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu atusaidie. Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe watu ambao wako na misingi thabiti. Watu ambao wanaelewa nini wameamini?
Wameamini.
Watu wameamini. Hesabu 6 mstari wake ni wa 4 mpaka 9. Numbers 6 verse 4.
Inasema hivi. 6:4 Hesabu inasema hivi.
Soma.
Inasema
Alafu mwingine afungue Maranatha 153.6. Mwingine akufungulia hapo kando Maranatha 153.6. Haya, soma hiyo hesabu.
siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote.
Rudia tena.
Siku zote za kujitenga kwake,
Siku zote za kujitenga kwake
asile kitu chochote.
Bwana Yesu asifiwe. Asile kitu
Chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu, tangu kokwa hata maganda, siku zote za nadhiri yake ya kujitenga.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kuna watu ambao walijitenga wakati ule. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao wanataka kufanya kitu fulani kuwa watakatifu mbele za Mungu, wanaweka nadhiri, na hiyo ndio kitu tunafanya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Jioji kama utaingia katika hii nadhiri, maana ni kujitenga, asitumie kitu ambacho ni kibaya. Ni kibaya. Soma.
Wembe usimfikirie kichwani mwake.
Mungu, unasoma Hesabu.
Naam.
Mungu akasema wembe usifikirie nini? Huyo ni Samsoni. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio?
Ndio.
Si Mungu alikuwa ametoa maagizo na Mungu akamwanzisha kama mtu mzuri, kampea principle zote, kaambia mama yake huyu asifanye vitu ambavyo havifai.
Hii. Kwa sababu ya
Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini kilifanya Samsoni akarudi nyuma? Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Tuko pamoja? Nini kilifanya Samsoni akarudi nyuma mpaka kuangamia kwake? Nani? Si ni mwanamke? Mwanamke anasimamia nini kwa unabii? Kanisa isifanye urudi nyuma. Falling churches. Bwana Yesu asifiwe. Endelea nayo andiko.
Inasema hivi, hata hizo siku zitakapotimia ambazo alijiweka wakfu kwa Bwana, atakuwa mtakatifu.
Mungu alikusudia aendelee kuwa mtakatifu. Alafu
Ataziacha nywele za kichwani mwake ziwe ndefu. Siku hizo zote ambazo alijiweka awe kwa Bwana.
Tunaweza kaachia hapo. Twende kwa hiyo Maranatha sasa.
Inasema hivi, wale ambao wamejifunza ukweli,
Those who have learned the truth, wale ambao
wamejifunza ukweli,
ndio wamekaa hapa. Kwa nini nimewakalisha hapa? Nikuja kuona Churchill Show. Yesu akauliza wengine, ama mlienda kuona unyasi? Mmekuja kuona mtu mrefu hapa wa watu wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Aliona.
Nimekuja kuona Kitengela.
Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo historia inajirudia. Si Yesu alisema?
Alisema.
Soma.
Wale ambao wamejifunza ukweli
Those who have learned the truth
na hawana matendo yanayolingana na dai lao,
na hawana matendo inayolingana
na dai lao.
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wamejifundisha ukweli kisha hawana muda Na jitihada za kukaa kama vile ukweli inavyosema. Soma.
La imani.
La imani.
Wako chini ya majaribu ya shetani.
Wako wapi?
Chini ya majaribu ya shetani.
Wako wapi?
Chini ya majaribu ya shetani.
Kwa hivyo hii usiwe chini ya majaribu ya shetani. Unafaa kuangalia imani yako na kile ambacho umejifundisha kweli zote wiki mzima. Soma.
Inasema wanakutana na hatari katika kila hatua.
Na watu hao wanakutana na hatari, temptation, kila Soma.
hatua. Wanayosonga mbele.
Alafu
wanaletwa katika kugusana na uovu.
Wanaletwa, yani wanakaribishwa katika wale ambao wanarudi Bwana Yesu asifiwe.
uovu, nyuma.
Hiyo mjaiona mtu alirudi, alikuwa mhubiri mzuri, aliporudi nyuma anaanza kuoa mpaka wanawake 6. Mwingine anaanza kufungua mpaka kilabu. Sema niliachana na baba ya ima. Bwana Yesu asifiwe. Kabla afike hapo kuna hatua zilianza kufanyika akiwa katika movement. Ya kwanza tumeona ni mang'uni, majaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa quotation inasema lazima tuelewe imani na matendo ambayo yanafaa yaambatane na hiyo imani.
Imani.
Soma.
Wanaona vituko.
Wanaona nini?
Vituko.
Wanaona vituko. Alafu
wanasikia sauti.
Wanasikia sauti
ambazo zitaamsha tamaa zao zilizotishwa.
Watasikia sauti ambaye itakemea tamaa yao isiyositishwa. Alafu
wanakabiliwa na mivuto inayoongoza kuchagua baya kuliko ile njema.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Watarudi kweli?
Hakuna.
Wanachagua nini?
Baya kuliko jema.
Wanachagua baya Kuliko nini?
Jema.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo lazima tuchukue tahadhari tunapoendelea na movement yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Matukio ya siku za mwisho yanaendelea ikitimia na dalili zinaonyesha ya kwamba tuko karibu kufika wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hakuna kurudi
nyuma.
Ni wakati wa kuwa watu waaminifu, honest people. Tuombe, tukue faithful kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tuombee movement. Kuna kitu moja ambacho ningependa kuwashauri. Kuna wana matengenezo wakati walipokuwa kwenye movement yao. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Si walikuwa ni watu wa maombi? Kukiwa kama kulikuwa kumeinuka tofauti, walikuwa wanatengana.
Walikuwa wanaombea hilo jambo.
Yeah?
Walikuwa wanaomba.
Walikuwa wanakutana, wanadiscuss pamoja kwa njia ya
amani.
Na sisi tukitaka kufaulu tufanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini mwingine akiona huyu ameanza kufundisha hii, huyu ameasi, wacha niende nione watu wengine hii side. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa umesaidia nini?
Hakuna.
Si kuangamiza nafsi yako? Hapana. Tunaposema ya kwamba tunajiita wana matengenezo, lazima tukue na qualification ama tu adopt experience ya wana matengenezo,
Wana matengenezo,
jinsi walivyokuwa successful katika ministry. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana kila kitu lazima kiwekwe into order na kifanyike katika mpangilio
mzuri.
Mzuri.
Mzuri. Imeisha hiyo nini?
Na.
Haya. Tusome hiyo kitabu bado 148.3. Ninapokaribia kumaliza maana muda wangu ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
148.3.
Kwa hivyo hakuna kurudi nyuma, wapenzi wasikilizaji. Wakati umekubali ukweli, umesikiliza ujumbe, tumeona wale ambao watajaribu kurudi nyuma wanafananishwa na nguruwe ambaye ameoshwa kisha akarudi katika matapiko yao.
matopeni,
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
The moment wamekubali Ujumbe.
ujumbe.
Kwa nini ilifanyika kwa mke wa Luti?
Hiyo tu kusikia.
Alikubali kutoka.
Alikubali ujumbe.
Kasoma soma Present Truth kwanza. Lakini akafika hapo nyuma akasema hapana, acha ni turn back kidogo.
Akasema Kristo
Nini ilifanyika? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo the moment ume step Into truth. Hakikisha ya kwamba unaendelea kusimama na kusonga mbele.
Mbele.
Kusonga mbele.
Maana ukirudi nyuma, maandiko yanasema hali yako inakuwa mbaya kuliko ile
ya kwanza.
Ni heri kama ungehubiriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, soma hiyo.
Ni maagizo kusema kwamba,
Ni maagizo kusema kwamba
katika siku zijazo,
katika siku zijazo,
uangalizi mkubwa unahitajika.
Sikiliza, uangalizi mkubwa unahitajika. Na imesema katika siku
zijazo
mbele yetu, haijalishi ni miaka 10, miaka ngapi ambayo Mungu ameruhusu hii movement ikuwe na hiyo miaka hapa duniani. Inasema lazima tuwe waangalifu. Alafu
Hakupaswi kuwa na ujinga wa kiroho kati ya watu wa Mungu.
Umesikia hiyo?
Ndio.
Imesema aje?
Hakupaswi kuwa na ujinga wa kiroho kati ya watu wa Mungu.
Ni ujinga wa shule.
Wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haipaswi kuwa na ujinga wa nini?
Wa kiroho.
Ujinga wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haifai. Soma.
Pepo wachafu wanajishughulisha kikamilifu katika kutafuta kuwatawala akili za wanadamu.
Aya. Rudia hapo.
Pepo wachafu wanajishughulisha kikamilifu,
Wanajishughulisha vikamilifu
katika kutafuta kutawala akili za wanadamu.
Kumbe hatuko safe. Bwana Yesu asifiwe. Mko safe?
Hapana. Kama ulitawala kina Petro.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati pepo wabaya wanatafuta kutawala nini?
Akili za wanadamu.
Hata vile tumemaliza hii wiki moja hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anza kusikia vitu na huko mbele. Na hiyo nawaambia ukweli. Oh, walikuwa wanasema hivi, walikuwa wanafundisha. Utaanza kusikia vitu huko mbele.
Mbele.
Ni kazi ya pepo Wanajaribu kutawala akili za watu, waondoe doctrine ambayo wamepewa kwa muda.
wachafu.
Soma.
Wanadamu wanafunga matita matita,
Wanadamu wanajifunga
matita matita, tayari kuteketezwa na moto wa siku za mwisho.
Kwa hivyo wale ambao watakubali kushawishika na evil spirit iteke mawazo yao, maandiko yanasema wanajifunga matita matita kwa ajili ya
matita matita kuteketezwa na moto wa siku wa mwisho.
Soma.
Wale wanaomtupilia mbali Kristo na haki yake
Wale ambao wanatupilia mbali Kristo na haki yake
watakubali ujanja ambao unafurika ulimwenguni.
Watakubali ujanja ambao umefurika wapi?
Ulimwenguni.
Asiwe miongoni mwetu yule ambaye atakubali ujanja ambao umefurika wapi?
Ulimwenguni.
Tusikubali mafundisho ya uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuko na kweli zote ambazo tumepewa. Tunafaa tuwe watu wenye hekima katika kiroho. Kusiwe mjinga
wa kiroho.
Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Tusomewe LLM double LM 70.4.
LLM
70.4. Maana wajinga wa imani hakuna mahali wanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna mahali wanaenda?
Hakuna.
Ndio nasema ukikaa hapo elewa doctrine. Wakati tunafundisha andika. Fanya nini? Andika, enda confirm. Maana itakufanya kuwa mwelevu wa imani.
Imani.
Wajinga wa imani, nini ilisababisha wakawa wajinga wa imani? Hawakusoma, hawakuomba, hawakufanya jitihada ambazo zingewafanya wao wakuwe werevu wa imani.
Wa imani.
Soma hiyo sasa.
Inasema hivi, tazama Kristo atangaza,
Tazama Kristo anatangaza.
Naja upesi, upesi.
Anasema naja Si hapa kila mtu anangojea Kristo.
Ndio.
Si ndio?
Kweli.
Anatangaza naja, Soma.
Naja upesi. Na ujira wangu u pamoja nami, ujira wangu u pamoja nami, Kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo.
Na twende. Mungu anakuja kulipa kila mmoja wetu kulingana na kazi yake vile alivyokuwa anakaa katika imani.
ilivyo, Katika imani.
Je, alikuwa mjinga wa imani ama mwerevu wa
imani? Mungu anatuita sisi kutamka maneno.
Mungu anatuita sisi kutamka
maneno. Hata hivyo njoo Bwana Yesu.
Hata hivyo njoo Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kuna move ambazo tunafaa tufanye kama wana matengenezo ili kuhakikisha ya kwamba tuko safe.
Safe.
Tuko safe.
Nakumbuka no turning Yule ambaye anarudi nyuma hali yake inakuwa mzuri, si ndio?
Back. Mbaya zaidi.
Maranatha 127.6. Maranatha 127.6. Unapokaribia kumaliza, zikiisha niambie. Nafikiri dakika 5. Imeisha? Hey. Bwana Yesu asifiwe. Tungekuwa na wiki mbili ingekuwa mzuri. Yeah? Lakini sasa hii wiki mbili mtaweza? Bwana Yesu asifiwe. Kama hii wiki moja utaona watu watajaa hapa kabla ifike saa 4. Utaona vile watu watajaa hapa, utashangaa hii wiki yote walikuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini Mungu atujalie wachache ambao wamefaidika na mafundisho haya. Tukue werevu wa na tusirudi nyuma, tuwasaidie wale ambao hawakuwa katika makambi.
Wa imani, Tusome hiyo.
Sawa, soma.
Inasema hivi, wakati umefika, ambapo lazima tujitambue kwa nini tunaamini jinsi tunavyoamini.
Wakati umefika Umesikia hiyo? Ati lazima fanya nini?
Tujitambue.
Ati nini?
Tujitambue.
Wakati umefika lazima tujitambue.
Kwa nini tunaamini jinsi tunavyoamini?
Kwa nini tunaamini jinsi Hey.
tunavyoamini? Hebu na tujiwekee msingi mzuri kwa wakati ujao.
Hey, na tujiwekee msingi, better foundation for the future.
Ili tuushike uzima wa milele.
Ili tuushike uzima
wa milele. Ni lazima tufanye kazi.
Lazima tufanye kazi, si kwa nguvu zetu.
si kwa nguvu zetu wenyewe,
Usifanye hii kazi ya Mungu na kwa nguvu. Soma.
Bali kwa nguvu za Bwana wetu aliyefufuka.
Bali kwa nguvu za Bwana wetu
aliyefufuka.
Paulo anasema katika nani ananitiaye nguvu? Ninaamini Kristo ambaye ananitia Hiyo ndio anazungumzia.
nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maisha.
Naam.
Tuamini na tuombe. Baba mwenyewe, mfalme wa mbingu na nchi, tunakushukuru kwa maana umekuwa mwaminifu na unaendelea kutulinda na kutuhifadhi. Tunakushukuru kwa maana umetuonesha nuru, umetupatia kweli zote. Tunaomba utusaidie kuweza kusimama katika hizo kweli. Tunaomba utujalie tusiwe watu ambao watarudi nyuma kama mke wa Luti. Tusiwe watu ambao watarudi nyuma baada ya kujua kweli hizi, bali tusaidie, mfalme wa amani. Tunazidi kujiweka mikononi mwako, maana matukio ya siku za mwisho yanaendelea kutendeka. Wacha yakawe dalili kwetu na tujitayarishe vizuri. Tupe macho ya kiroho na utupe nguvu ambazo zitatuwezesha kusimama kipindi hiki cha mwisho. Endelea kusimama nasi tunapoendelea na makambi haya na mipango tofauti tofauti ambayo tuko naye, tunaendelea kuiweka mikononi mwako, utamalaki hadi utakapomaliza. Kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Mungu awabariki.
Ndugu zangu, mngesema.